Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakusalimu kupitia jina la Yesu Kristo kutoka hapa Kikosi Kazi cha Injili. Kuna mtu wa Mungu Jumatano ya leo amekuja hapa, ana dawa zake na matunguli yake tofauti tofauti, na alikuwa ameshaokoka siku za nyuma huko, lakini inaonekana wokovu ulikosa msaada, ikabidi sasa angalie vitu vingine vya kumsaidia. Basi atatuambia mwenyewe kwa uchache kwamba kazi yake zaidi ilikuwa ni nini hizi dawa, kabla hatujazichoma moto, kazi yake nini ilikuwa zaidi?
Hii hapa ilikuwa kwa ajili ya ulinzi. Hii haitoki peke yake. Ukivaa hii, yeyote unayemkuta amevaa hii lazima ukute amevaa na pete. Hii hapa. Kwa hiyo hii kwa ajili ya ulinzi, kama unaenda kwenye biashara zako njiani, wakati huo nilikuwa nafanya biashara ya safari za mbali na mbali, lakini mwisho wa siku nilipata ajali mwezi wa pili mwaka huu na gari ambayo nimepakia mzigo wangu, ikaonekana mwisho wa siku pete ambayo nilikuwa natumia pamoja na hii ilipasuka peke yake, ikadondoka, hii ikabaki peke yake, nikaenda kuitengenezea kwa niaba tena ya pete.
Anasema hii ilikuwa kwa ajili ya ulinzi, kama unaenda kwenye biashara zako umepata ajali mwezi wa pili. Ndio, ndio.
Na hii hapa maana yake imetumia damu yangu ndio inafanya kazi kwangu, sio yoyote anaweza kavaa ikafanya kazi.
Anasema hii imetumia damu yake, imetumia damu yake ndipo inapoweza kufanya kazi.
Na ulinzi wa hii inaambatana na pete.
Hii ulinzi wake inaambatana na pete.
Na kwa asilimia kubwa ukimkuta mtu amevaa hii lazima ukute amevaa na pete yake, na pete yake.
Ndio, ndio. Lakini sasa leo kama
Baada ya kupata ajali nikaona nguvu ya huyu aliyenipatia hii basi ni ndogo, kwa sababu ajali ilitengenezwa kabla ya ajali. Nilipopata ajali kama leo, nikaenda hospitali, nimelala mchana kabisa, niko macho, mtu akaja akanigonga, akasema vipi, kaburi lako tulikuwa tumeshachimba, sasa tunafanyaje? Wakati huo simu inaita, mke wangu ananiambia simu inaita, mbona upokei?
Naelekeza sauti juu.
Wakati huo napokea, nashtuka tu nakuta simu inaita. Sasa wakati huo ananiuliza kuwa kaburi lako ni vipi, mimi nikawa namuelekeza kuwa subiri kwanza nipokee simu, simu inaita, kwa sababu nilikuwa niko macho, ni mchana kabisa. Baadaye akaniruhusu nipokee simu, nikapokea simu, nikaongea na mtu ambaye narudi kuegama, nikakuta sioti tena.
Na hizi kazi yake,
Ikaonekana hii haina nguvu, nikatafuta
hiyo kazi yake ilikuwa nini?
hii kazi yake. Wewe unapo kama mchawi anataka aje kuniroga mimi, uchawi unamrudia yeye.
Uchawi unamrudia yeye.
Anajiroga mwenyewe.
Hayo ni maajabu yaliyotokea Kikosi Kazi cha Injili hapa.
Hii hapa
Tukaja kusalimisha matunguli yake.
hii inachanganya na maji, hii inatafuna
Kazi yake.
kwa ajili ya ulinzi. Mtu yoyote kama anataka kuja kuniletea mambo ya kichawi hayanikuti, yanamrudia mwenyewe.
Ndio. Lakini sasa leo umeamua kumpa Yesu maisha.
Nimeamua nimpe Yesu maisha, ndio awe mlinzi wangu. Hivi nimeona havinisaidii kwa sababu hii nilikuwa natumia, nilipata ajali na mpaka saizi bado nimeclick, siko vizuri sana, sina uwezo wa kukimbia na uwezo wa kutembea.
Mbona havikusaidii?
Na wakati huo nilikuwa na hivi vitu, lakini viliniepusha tu kwa kuonekana sijafa, lakini kwa sababu walionitega njiani kwenye safari yangu walinitega nife.
Na
Sasa ikashindikana kufa, ikanisaidia.
hongera sana kwa kuchukua maamuzi ya kuokoka. Tunamshukuru Mungu sana kwa maamuzi ya ndugu huyu, na bila shaka alishawahi kuokoka kwenye makanisa ya Kipentekosti kwa maelezo yake, lakini inaonekana ni makanisa ambayo yamebaki nembo za misalaba na hakuna msaada wa Mungu ndani yake. Kwa hiyo ndugu akaona sasa ni afadhali atafute msaada wa ziada, na anasema hii dawa inatumia damu yake, lakini leo kaja kusalenda na kuja kuchoma matunguli yake na kumpa Yesu maisha. Na anasema vingine viko nyumbani, vyote atavileta vichome moto, lakini tutaanza na hivi kuvichoma moto na kuonesha sasa kuanzia sasa atamtumaini Kristo tu. Na basi wacha tumwombe Mungu, tumwombe Mungu, lakini pia tumwombe na huyu mtu wa Mungu na tuweze kuvichoma vitu hivi, na basi kuanzia sasa Yesu ndiye awe Bwana Mwokozi na maisha yake.
Amen.
Wacha nimwombe Mungu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, Yehova Mungu wa kweli, Yehova msaada wa kweli, wewe ni tumaini, wewe ni msaada.
Yes.
Baba, tazama mwanaume huyu kaona wewe ndio msaada wa kweli, wewe ndio tumaini la kweli, kaja kusalenda maisha yake, kaja kusalenda vifungo matakataka yote ambayo alikabidhiwa na shetani, kaja kuyasalenda Baba, nami nayateketeza kwa damu ya Yesu Kristo. Naomba kiberiti. Nayateketeza kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Kuanzia leo maagano yote ya kipepo nayateketeza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Yehova Mungu wa kweli, wakati huo piga magoti, tumwombe Mungu sasa. Piga magoti, piga magoti, piga magoti. Baba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, Yehova Mungu wa kweli, tazama mwanaume huyu kalikiri jina lako kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, Yehova Mungu wa kweli, Yehova tumaini la kweli, e Bwana, ukawe Bwana na Mwokozi wa maisha yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Yakuweko maagano yote ya kishetani, yakuweko maagano yote ya kipepo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Damu yako, damu yako inena mema, damu yako, damu yako, damu yako.